Mambo vipi mtazamaji wa BORAMEDIA? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine ujisikie uko nyumbani. Kuna taarifa ambayo imeshtusha watu wengi sana kwa usiku huu na watu wakasema mbona kama surprise kubwa sana katika maisha ya Alikiba kuona akifanya vitu kama hivi. It's not a normal things kuona kwa Alikiba akiposti mtu alafu akamwandikia caption nzito kiasi hicho, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu kimewashangaza. Na kumbuka kipindi klabu ya Simba ikishiriki yale mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ilikuwa unafungwa sana kama unakumbuka zile 5-5. Kuna kile kivideo clip fulani cha mtu mmoja ambaye sauti yake ilikuwa inaonekana ni Mkenya, alikuwa amekirekodi anasema kwamba amkeni bwana, wamefungwa tena. It means kilikuwa kinatembea usiku. So na mimi nimekuja kwa sauti ile nawaambia amkeni bwana, King amechafua hali ya hewa huko Instagram. By the way, Alikiba amechafua hali ya hewa kule Instagram baada ya kumposti mwanadada fulani hivi, ni mnene mnene, ana maipsi, ana manini, yani vitu kama vyote ni vitu fulani vile ambavyo watu wanakuwa wanavipenda, na akamwandikia caption fulani hivi ambayo imeweza kushtusha watu wengi na kusema kwamba oh yes, kumbe ni kweli ndoa ya King haipo, kwa sababu tumekuwa tukikuletea baadhi ya story hapa tukisema kwamba kwa mujibu wa familia ya Alikiba hii ndoa haipo tena. Watu wanasema kwamba mtangazaji mbea we, mtangazaji una mdomo. So it's not a normal things kwa sisi, mnakuwa mnatuambia vile kwa sababu tumezoea, tunaona saa nyingine ni jambo la kawaida, na sio kila ambaye anakuwa anakuletea story ni unprofessional. Kuna wengine ni professional kabisa, inabidi tu uweze kumchukulia kawaida ambaye anakuambia vile, kwa sababu ndiye mtu ambaye amekuweka hapa, ndiye mtu ambaye anakuja kuangalia story zako. That's why unakuta tuna like zile comment zenu, tuna comment vile vilove. It means kwamba tunafurahi kuwaona katika posti zetu, katika story zetu. That's why unakuta hatuwezi kumjibu mtu vibaya, lakini Alikiba mwenyewe amethibitisha kwamba hayuko pamoja na mke wake. Katika story ambayo nilikuletea juzi, nilikufahamisha hilo baada ya kujibu kwamba mke wake yuko kwao Mombasa kule nchini Kenya. Sasa ameamua kujibu kwa vitendo baada ya kumposti mwanamke huyo na kusema amemuwish birthday, akaandika happy birthday sweetheart, kipenzi changu. You know, happy birthday sweetheart, kipenzi changu. It's not a normal things kuona caption kama hiyo. Ni kama kitu fulani ambacho kinakuwa kigeni katika Instagram page ya Alikiba kuona amepost kitu kama kile. Ni sijawahi kuona anapostigi kama ni mtu wake wa karibu, mama yake, sijui hata mke wake akumwandikia vile. Alimposti mke wake akasema the definition of Alikiba. Umeona, lakini huyu namna ambavyo amemwandikia, hata kuna baadhi ya watu wakasema kwamba tunamjua sweetheart ni Tanzanian sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu, huyu naye sweetheart ni wa wapi? Lakini baada ya kufuatilia page ya yule dada inaonekana kwamba iko private, lakini mimi kama mtu wako wa karibu, mtu wako nguvu, nimejua huyu ni nani na nimekuletea detail, more detail utazipata hapa, utafahamu kwamba ni nani na anafanya kitu gani. Alikiba alipost katika Instagram page yake, ni usiku huu huu ameposti, alafu akaandika happy birthday sweetheart, akamtagi pale, alafu akasema kipenzi changu, akamwekea zile comment za love, lakini kuna comment moja kama amefumba kijicho hivi alafu anacheka. It means kwamba sio kuwa anawacheka wale watu ambao wanamfuatilia katika Instagram page yake, kujua kwamba watakuja na story tofauti tofauti, na ni kweli mashabiki wamemwaga comment nyingi sana, yani watu hawalali ujue, wamemwaga comment nyingi sana katika ile post. Yani unajua caption ndiye imeshangaza watu, happy birthday sweetheart, alafu akasema kipenzi changu. Ni jambo geni sana kuona Alikiba akiposti watu katika birthday party yao, birthday party zao, ni jambo geni sana. Hata kuna kipindi alikuwa anasema kwamba ni mtu mwenye ubaguzi, hana upendo na wasanii wenzake, hana upendo na watu wake wa karibu. Nakumbuka hata Esha Buheti ni kama dada yake, lakini hata kuna birthday party kama mbili za Esha Buheti zimepita, hatujai kumuona Alikiba amemposti Esha Buheti. Mpaka toka anasema Esha, unajipendekeza katika ile familia, mbona hata birthday party ya mtoto wako umejifungua, hata birthday party yako tuliona tu ile ya mwaka jana ndo Alikiba akawa amemposti Esha baada ya watu kuanza kuzungumza baadhi ya maneno. Kwa hiyo kuona kitu kama hichi inakuwa ni kitu kigeni sana katika macho ya wengi. Nakumbuka hata Mr Blue birthday party yake imeisha mwaka huu, lakini hakuweza kupostiwa na Alikiba, hakumposti kabisa, ila ni mtu wake wa karibu sana. Miongoni mwa watu ambao wapo naye karibu katika tasnia ya muziki ni Ommy Dimpoz, Mwana FA pamoja na Mr Blue. Hata Mwana FA mara chache sana kuona amemposti pale kwamba James Bond birthday to you brother, inakuwa ni kitu kigeni sana. Nakumbuka hata alipokuwa katika mahusiano na Jokate Alban Mwegelo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe kule mkoani Pwani, ilikuwa ni nadra sana kuona anamposti, lakini huyu dada ameweza kupostiwa. It means kwamba ndiye anayekuja kukava nafasi ya Amina Rikesh, Mama Kian, au inakuwaje? Na ni posti ambayo imeweza kushangaza watu wengi sana, lakini ameposti akaandika "A birthday sweetheart, kipenzi changu." Comment zimekuwa ni nyingi sana. Kuna mtu alicomment akasema, na kweli huyu atakuwa ni kipenzi chako. Kwa mara ya kwanza Kiba unaandika caption laini kiasi hiki. Haya, birthday kipenzi cha Kiba. Mtu mwingine comment akasema, nakufa mie jamani, pressure imepanda huku. Mwingine alicomment akasema, mjomba, umeibiwa account au ni account yako? Kwa sababu hatujamzoea kumwona vitu kama hivi. Kuna mtu mwingine comment akasema, asubutu bwana haka, tumekushtukia, huyu si Kiba wetu tuliyemzoea. Lakini mtu mwingine alicomment akasema kwamba hii account mbona sioni vizuri sweetheart, hii caption mbona sioni vizuri sweetheart, siwe Masepetu au huyu naye anaitwa sweetheart, aka kama vile anaweka vialama vya kuuliza. Kuna mtu mwingine anasema hebadhe kipenzi cha bosi. Mwingine akasema we kingwe inakuwaje tena? Mwingine alicomment akasema mambo yamekuwa hivyo, hilo ni chata la Uganda, Kenya au Tanzania? Mbona hatukuelewi, hatukusomi mzee baba. Mtu mwingine alicomment akamtag yule dada akasema, dada toa private, Team Kiba tupo mlangoni kwako, kibao tunataka kuibadili akaunti yako kuitoa kwenye 31.9K iwe 40K. Kuna mtu mwingine alicomment akasema, nyumbani kwako kuna amani kwa caption hii, maana kwangu kungekuwa ugomvi si la nchi hii, mixture kunyimwa kila kitu. Mtu mwingine comment akasema, hii caption hujaandika wewe wallahi, baadhi kipenzi cha Kiba, ila jua tu vipenzi vya Kiba tupo wengi. So comment zimekuwa ni nyingi, na kuna mtu amecomment pale akauliza kwamba je, huyu dada ni wa wapi? Ni Mtanzania, ni Mkenya au ni Mganda? Lakini kwa more detail ambazo nimekuletea, huyu dada bwana, nikufahamishe ni Mtanzania mwenzako. Kwa wewe Mtanzania ambaye unafuatilia Bora Media, huyu dada ni Mtanzania, jina lake kamili anaitwa Esentanium S Mgimba, ni afisa tarafa wa tarafa ya Gioma iliyopo wilayani Chemba mkoani Dodoma. Ni tarafa ambayo ina jumla ya kata 9 iliyoko kule wilayani Chemba mkoani Dodoma, na kama ukifuatilia katika Instagram page ya tarafa ya Gioma utakuwa umemfahamu vizuri, anaitwa Esentanium S Mgimba. Dana dana da, we Alikiba wewe. Aisee, ni hatari. Unajua ni kitu ambacho kimekuja kwa kushangaza masikio ya wengi na macho ya wengi kumuona Alikiba anamposti mdada kiasi hichi, na imetushangaza sana watu wengi. The caption namna ilivyoandikwa kwa utaalamu, kuna mtu mmoja amesema si kawaida yake kuandika caption laini kiasi hicho. Nakumbuka hata katika birthday ya dada yake Zabibu Kiba anampostigi tu anasema my sister, lakini hajawahi kusema sweetheart, kipenzi changu. Kwa hiyo ni kweli it's confirmation kwamba Alikiba na Amina Rikesh wameachana. Hata juzi alizungumza hicho kitu na leo amekuja kuthibitisha kwa vitendo baada ya kumposti mdada huyu mrembo na kusema happy birthday to you kipenzi changu, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu kimewashangaza, wengine wakasema inakuwaje we Kiba si mtu wa mambo haya, alafu unaposti tena usiku, alafu unasema sweetheart, alafu tena chini unaongeza kipenzi changu, kitendo ambacho kimeshangaza baadhi ya watu. Kwa hiyo it means kwamba hudada na Kiba ndio new couple in town au inakuwaje? Endelea kuwa na Bora Media, usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Nitazidi kukujuza mengi. Mimi naitwa Fatma, waweza pia kunifuatilia katika Instagram page yangu natumia Fatma Sinda. Karibu kwa comments, ku like na kushare kwa story mbalimbali. Nikutakie usiku mwema, kwa heri.